Ya mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Lakini ninatamani kidogo kabla sijakwambia leo ninaongea na nani na kwa nini leo niko hapa. Natamani muelewe kwamba kazi tunayofanya, watu wanaofanya kazi kama hii kazi ni ngumu sana, ni ngumu. Ni ngumu kiimani, ni ngumu kiutendaji, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yaani ni ngumu. Usipokuwa na imani, usifanye kazi hii ya jamii kama ambavyo tunafanya sisi Nitetee Foundation. Lakini pia usipokuwa na roho ngumu ya kutokukata tamaa, usifanye hii kazi. Lakini pia ukiwa unaogopa maneno ya watu, usifanye pia hii kazi. Lakini pia nasema imani, usipokuwa na imani, usipokuwa unajua kusali, hii kazi ni ngumu, usifanye kabisa. Nimekuwa mara nyingi nikisema kwamba ninakutana na changamoto hii haswa kwenye mambo ya imani, mambo ya kishirikina, nimekuwa nikikutana na vitu vingi vingi vigumu. Lakini namshukuru Mungu, napigana, maisha yanaenda. Ni kipindi cha nyuma niliwahi kugusa. Unajua unaweza kwenda kugusa familia ambayo ina mizimu. Alafu ile mizimu inakuvaa wewe. Nilikuwa mwanzo siamini kabisa, lakini nilivyoanza kuja kutoka ndani na lala nje, hiki kinatokea hiki, mara unanyolewa nywele, mara kinatokea kile, nikaanza kuamini. Kwa hiyo nikaendelea kusali. Kwa hiyo chochote ninachokifanya ninafanya maombi kwanza. Lakini wakati tunaendelea, tumepokea mwaka mpya 2022, kwanza nilivamiwa nyuki, yani nyuki zilijaa nyumbani kwangu. Nikafanya maombi, tukamwaga maji ya baraka hivyo, lakini zile nyuki zikawa zimeenda. Kidogo nyuki zimeondoka, kesho yake nilivyorudi nyumbani, nikiwa bado naendelea kufanya maombi. Kesho yake nilivyorudi nyumbani kwangu kuna mlimao, wakawa wamejaa popo. Nadhani popo mnawajua. Kwa hiyo kila jioni nikirudi nafanya maombi na mwaga yale maji ya baraka, kwa hiyo wale popo wanatoka, popo wakatoka wengi, yani wengi ambao sikujua walitoka wapi. Lakini nikaendelea na maombi. Ila kuna kama mmefuatilia fuatilia pia, kuna mtoto yule ambaye yuko Shirati. Kwa hiyo yule mtoto nikawa nimemwagiza matroni wangu, nikamwambia nenda ukalete maji ya baraka, kwa sababu chochote kinachoweza kuponya tunachokisikia tunafanya, zikiwepo pia bidhaa zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilimwagiza dada akaenda Shirati akaleta maji. Yale maji yalikuwa yameandikwa jina langu na jina la Mage. Kwa sababu Mage tulivyomfanyia vipimo tuliambiwa figo, bandama, ini vyote vimeharibika. Kwa hiyo daktari akawa amenipa kitu cha kunitisha kidogo, lakini nikamwambia Mungu wewe ndio unayejua, mimi siwezi kupanga, lakini Mungu wewe ndio unayejua. Kwa hiyo nikamtuma akaleta maji yameandikwa jina langu na la Mage. Yalivyofika nikaanza mimi maombi na Mage akaanza kuyatumia. Kilichotokea kwangu viko vingi la ambavyo pia vilitokea baada ya kutumia yale maji, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wafanyakazi wangu ambao pia walikuwa sio wazuri, Mungu akadhihirika mbele yao na wakawa wameonekana, tena walionekana vibaya, mimi sitaki kuliongelea hapa. Lakini kwa upande wa Mage sasa, Mage alitumia yale maji, na baada ya kutumia maji nikamwambia kuna, kwa sababu anapoishi Mage ni hapa, anaishi Mage, panaishi Pendo, yule Pendo ambaye alikatwa mguu aliyekuwa analelewa na binti yake. Nadhani hizo clip zinazopita hapo unaweza ukamkumbuka. Lakini pia anaishi Jovina na bibi yake. Kwa hiyo wanaishi watu kwenye hii nyumba ambayo inalea wagonjwa watu karibia 7. Kwa hiyo Mage aliyetumia yale maji, baadaye akawa ameharisha na akawa amejikuna mwili mzima, lakini akawa mwepesi. Nikamwambia kwa sababu anaweza kumpa na mwingine yakamsaidia. Nikamwambia basi mfanyie na Pendo, kwa sababu Pendo mara nyingi tunaambiwa mara anaanguka kifafa, mara aliwahi kuniambia pia mara alitokewa na mapepo, lakini yeye akawa anasema adhani kama ni mapepo kwa sababu ni anamlinda. Mimi nilikuwa niko ofisini. Nikamwambia okay, fanyeni kama ambavyo inatakiwa. Wakampa yale maji, wakayaombea. Baada ya kuyaombea wakawa wamempatia inavyotakiwa. Kwa hiyo kilichotokea, walinitumia clip. Hebu kabla sijaendelea, angalia hiyo clip kidogo, alafu kama wewe ndio unafanya hizi kazi uniambie ungefanyaje.
Tumetosha kumtesa huyu binti. Tumetosha. Tumempeleka kwenye Kifafa tulikuwa tunamniga usiku, tunamkaba, tulikuwa tunamniga. Kachumbiwa kwao tena Rajabu, Rajabu. Rajabu akashindwa. Akashindwa. Hey, hey. Shangazi yake alimrudisha, akamwambia acha kuchumbia, acha, acha. Wakasema, walisema, mama, tumetosha, tumetosha. Kuta wanashindwa kutoa siri. Wakishafika pale tunawasafisha mdogo mdogo huku mdogo mdogo, lakini na huku mama huku. Sasa hivi amemaliza kusema hivi, vita mtampa watoto wanao na watoto wana hela mpi. Kuna wanasikia hamna kuingiza maji, sikia kabisa. Mengine matatu tutakula wapa hivi vipandisho.
Ndiyo kilichotokea. Alifanya varangati kubwa, alifanya vituko vikubwa, aliongea maneno mengi, alisema kwamba yeye ana madude hayo yako 6 na pale yalitoka 4, lakini akasema kote anakopita yanamuona. Na kibaya ambacho nilikiogopa kidogo ni pale yalivyoendelea kusema kwamba hata mguu yalimfanyia yeye, saratani yalifanya yeye, huduma anayopata mpaka hapa anakopatia huduma yanatambua na yanashughulika. Kwa hiyo fikiria, yanashughulika. Yanashughulika na nani? Na anayefanya hiyo huduma. Chukua viatu vya Flora Lauwo alafu vaa, uniambie kama vinakutosha. Kwa sababu hili ni varangati la pili nimelipata kwa watu ambao ninawahudumia. Ni kati ya makubwa makubwa niliyopata, hili naweza nikasema la pili, japokuwa pia marehemu Sada lilitokea na mwingine na mwingine, lakini kubwa kama hili lilitokea kwa wale watoto ambao niliwatoa Kigoma. Kwa nyie mnaokumbuka picha hizo hapo, hapo ndo nilikuwa nimeenda kuwachukua watoto. Yule mmoja alikuwa ameliwa funza sana, na nilikuja nao hapa nikawafanyia matibabu. Baada ya matibabu nikawa naishi nao kama watoto wangu, na huyo mmoja ambaye ni mlemavu alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kama familia. Lakini kilichokuja kutokea, niliamka siku moja nikakuta yule mtoto amejaa malengelenge kama mtu aliyemwagiwa maji ya moto. Tukampeleka hospitali akalazwa, akatibiwa, malengelenge yakaisha. Yule mdogo akaanza kupata kama mashetani. Yaani anapata shetani, anashika grill, anaitikisa, anatambaa kama nyoka. Kwa hiyo tukawa tunafanya ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi. Lakini siku moja ndo ilikuwa mbaya zaidi. Ilipomtokea alikuwa anatambaa na ukuta. Yaani anashika ukuta kama mjusi. Na tulifanya maombi, ila pale nilimwambia Mungu kama kusaidia imetosha. Kwa hiyo nilimtafuta baba yake mzazi, akaja hapa, alivyofika nikampatia watoto. Hii nakwambia kwa wale ambao hujawahi kuona, lakini kwa wale ambao waliona nilishawahi kuihadithia. Kwa hiyo nilimtafuta baba, nikaongea naye, nikamrudishia watoto, japokuwa alikuwa analia sana, lakini baba aliniambia unachukua watoto wa mtaalam kabla mtaalam mwenyewe hajaridhika. Ushirikina upo, naongea na Mage. Mtazamaji, hujafa hujaumbika, lakini pia unaambiwa tembea uone. Na ukiambiwa tembea uone, sio magorofa na sio lami. Kuna vingi vya kuona, ni kama hivi ambavyo pia mimi naviona na watu walionizunguka. Mage, ujambo mama?
Jambo, shikamoo mami.
Marahaba mwanangu, mambo?
Poa.
Umevaa nini? Rosari mama?
Ndio mami.
Okay. Mage, kwanza maisha yenu hapa yanaendeleaje? Huduma, chakula?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, chakula tunapata vizuri kama kawaida. Kwa kweli tuko vizuri.
Unakumbuka vipimo vyako daktari alisema una tatizo gani kwenye shida yako ya tumbo?
Daktari alisema bandama, ini, figo vina shida. Ndio.
Okay, na bado tulikuwa tunaendelea na matibabu. Siku ambayo dada aliondoka kwenda kutafuta ya maji ya baraka, wakati yuko kule kule, nini kilikutokea?
Yaani nijisikia mwili uko tofauti, kwanza tumbo nikaliona jepesi. Yaani nijisikia vizuri kweli, yaani mwili kuwa mwepesi, hata kuinama na inama hamna shida. Maana kipindi cha nyuma nilikuwa naona kama kuinama ni kazi, kutembea haraka ni kazi.
Na kupumua
Kupumua napumua kama kawaida.
kabla yani hujapata maji?
Yaani nilikuwa napumua kwa shida.
Okay, na baada ya yale maji kuja, ulivyoyanywa tu nini kilitokea?
Niliyanywa yale maji nikaanza kuwashwa. Ndio.
Na nini kingine?
Na kujisaidia sasa
Uliharisha mara ngapi?
Mara tatu.
Na baada ya hapo mwili wako uliusikiaje?
Kwa kweli mwili wangu naendelea kusikia vizuri.
Na baada ya mimi kukuambia kwamba inabidi pia umpe na mwenzio, ulimpa nani na nini kilitokea?
Nilimpa Pendo na watoto. Baada tunampa hapo Pendo watoto, Pendo mapepo yakalipuka. Kwanza kumhudumia sasa Pendo ile jana. Kweli tulimhudumia yale mapepo yalikuwa 6. Kweli Mungu alitujalia 4 yalitoka, yakabaki mawili.
Na alifanyaje? Alifanyaje wakati mnamwagia yale maji? Nini alikuwa anafanyaje?
Yaani alilipuka hapo akapiga sarakasi, akapitia vikombe vilikuwa na maji ya baraka, akaruka, akaanza kuongea sasa hapo maneno sasa hapo. Mimi nilikuwa busy kwa kweli kwenye huduma, mengine nilikuwa na siyasikii. Kwa kweli nilikuwa busy kwenye huduma.
Maombi.
Ndio.
Mpaka mwisho ilikuwaje?
Kwanza tulishtuka alipoanza kupiga mageti, kugaragara. Kwa kweli mami, mwisho wake tulishangaa kwanza kupiga mageti, kuchana nguo, kubaki uchi.
Na yaliongea vitu vingi sana. Yalisema nini?
Yalisema hata huduma anayoipata hapa wanaifahamu.
Yalisema yalitoka wapi?
Yalitoka kwa mama yake na bibi yake. Alafu yakasema na huu mguu angewahi asingekatwa. Alikuwa ni mtu wa kupona, angewahi kupata yale maji ya baraka kuyatumia.
Mtazamaji, umemsikia Mage. Ni hayo ndio yalitokea. Na huduma nayoipata hapa tunaijua. Nyuki zimenitambalia. Madudu nini yale mapopo, yamepopo si bundi nyingi tu za kutosha. Lakini nasema mimi ni mtoto wa Mungu na hakuna kitakachoniyumbisha, na kazi ya jamii nitaendelea kufanya. Mage, umemsikia alichosema. Mage, kuna watu wanatutizama, bado nahitaji huduma, bado tunahitaji kula, na bado nina familia kubwa. Hapa ninahudumia watu 8, tunalipa kodi ya nyumba, lakini kituoni kwangu kwa watoto nahudumia watoto 18 pamoja na wahudumu wao. Kwa hiyo nina familia ya zaidi ya watu 30 pamoja na wagonjwa ambao wako mahospitalini. Unawaambia nini wanaotutizama?
Kwa kweli mimi wanaotutazama, kwa msaada wanaojitolea waendelee kujitolea, na kwa mahitaji nayo bado nahitaji matibabu. Kwa kweli namuomba Mungu mwenye kuguswa na chochote tu azidi kujitolea, yaani na Mungu atawabariki, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuwa na moyo huu wa kujitolea, moyo wa upendo, moyo wa huruma na moyo wa kujali watu walio na shida mbalimbali.
Ya mtazamaji, ni Mage. Mage bado anahitaji vipimo, anahitaji kufanyiwa kipimo cha MRI ambacho kitagharimu zaidi ya 600,000. Mimi kama mimi sitoweza bila nyie. Narudisha watoto wengi sana shule, lakini pia na watoto wanaobaki kituoni wanahitaji huduma. Mage pamoja na wengine walioko hapa wanahitaji kula, kwa sababu hatuwezi kumrudisha Pendo kwa bado matibabu yake yanaendelea. Kipimo chake cha saratani bado hatujakipata. Kwa hiyo tunahitaji bado kuendelea kuwahudumia. Nitaongea na Pendo kidogo. Mtazamaji, niko na Pendo. Tumsikie. Pendo, pole.
Asante.
Unaendeleaje sasa?
Sasa hivi naendelea, mwili wangu mwepesi.
Na maumivu uliyokuwa umeyapata?
Na maumivu hayo nimeona kama vile alikuwa ametoka mkojo, naona sasa hivi nakojoa mweupe, nilikuwa nakojoa kijani tena unanuka kule mkojo.
Na unajua kilichotokea jana kweli?
Hicho
Kilichotokea siku ya jana unajua?
sijui chochote, mimi naona tu kuchubuka mwili maumivu, lakini sikuona kitu kwenye mwili wangu hivi nakumbuka nini, hamna.
Na uliwahi kutokewa kitu kama hiki kabla hujaja kwetu?
Nilikuwa bado, nilikuwa sijawahi kutokea. Nilikuwa naona mambo ya mandoto tu basi.
Okay, sasa imani yako unamwamini Mungu?
Namwamini Mungu wangu Kristo, niendelee na mambo ya kanisani, ndiyo anaonitolea hayo.
Na kule kijijini wewe maisha yenu mlikuwa mnaishije na wazazi wako?
Kule maisha yangu nilikuwa ni mimi, wazazi wote sasa wameshamaliza kufariki. Hatuna ndugu.
Na bibi yako mzaa mama?
Mama hatumjui mpaka leo, sijui ni alikuwa ni rangi gani, alituacha wadogo. Tumekuzwa na bibi. Ndio ametukuza bibi za baba.
Na wakati unaombewa mapepo yalisema kwamba yametoka kwa mama na bibi. Unahisi ni mama na bibi yupi?
Na yesi bibi wa nyumbani naye nikiombewa yanapanda na yenyewe anaanza kusema na sisi tulitumwa. Tulitumwa, huyo kijana alinichumbia, ila alivyoona matatizo ya nyumbani ndio yakaacha. Ndio hapo tulikuweka kama kifafa, tukakuweka na hili mguu usingekatwa. Ila mpaka na sisi tumeshachoka, tunakuona una makosa. Kazania na imani ya kanisani unayoenda kusali. Shukuru sana. Yanaanza kuongea hivyo.
Na yanakuwa tu yanaongea lakini haujirushi kama ambavyo ilitokea jana.
Jana sikujirusha. Yaani hayo ya kujirusha ndio leo nimeyaona, niliyaona.
Haujawahi.
Sijawahi kuyaona.
Ndio kina Mage walikuambia kwamba ulijirusha.
Nilikuwa najirusha hivi, huo mlango, au hilo geti niruke nitokezee nje. Mlango nani niliushika ulikuwa umefungwa, lakini mimi niliushika kufunguka. Wakasema tufunge kwa maana sana baki uchi. Hapo njiani nitakuwa kama vile video.
Mtazamaji, niko na Pendo na tutaendelea kufanya maombi. Tunasema tutaendelea kufanya maombi na Mungu aliye hai atasimama nasi. Iwe wewe una dini gani, una dini gani, simama na maombi. Natamani leo ningempata mamake Grace yule nilimpeleka hospitali, tukafanya maombi ambayo tunafanya, naye ninaamini kabisa angepona. Natamani ningempata leo yule mama, lakini tayari yuko hospitali anaendelea na matibabu, na pia tutafanya mpango tuweze kwenda kumuona kule, tukafanye maombi pia kule kama wataturuhusu, utaratibu wa hospitali ya Rufaa Bugando. Tunaendelea, usiondoke, tunaanza maombi. Sasa muondoke sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ubarikiwe mwanangu. Nimebaki mimi mama yenu.
Toka, toka. Hatuhitaji kubaki na nyie hapa, tokeni. Hatuhitaji kubaki na nyie, tokeni. Tokeni, tokeni. Muondoke sasa, muondoke.
Jana tulivuka.
Mlivuka, mmebaki wawili bado, tunajua mpo. Ondokeni, ondokeni sasa. Ondokeni sasa. Ondokeni tunawaambia. Tokeni.
Tunainua kichwa.
Ondokeni. Tunakwambia toka, unajishika mikono. Tokeni, tokeni. Mwachieni huyu binti, mwachieni huyu binti, mwachieni huyu binti, mwachieni huyu binti, mwachieni huyu dada, mwachieni, mwachieni, mwachieni. Amewakosea nini? Mwachieni, mwachieni huyu dada, mwachieni. Kwa maji haya ya baraka naamini leo mtaondoka wote mliobaki. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka.
Kiburi, pepo kiburi, pepo kiburi, pepo kiburi, pepo kiburi, pepo kiburi, kiburi toka, kiburi toka,
Toka, toka. Mwisho, ondokeni sasa. Ondokeni mrudi mlipotoka. Kwanza mmetokea wapi nyie? Ondokeni mrudi mmetoka wapi?
Sisi Subiri tukupe maombi.
Mmetoka wapi? Mmetoka wapi?
Subiria na sisi tukupe stories.
Haya, tuambie mmetoka wapi?
Tukupe matatizo ya huyu mtoto.
Haya, haya. Haya, tuambie mmetoka wapi?
Huyu
Mmetoka wapi?
tulikuwa Wakamanga.
Ndio?
Alichumbiwa na Rajabu.
Na nani? Ikawaje?
Ila walianza mpaka kabadilishwa jina, aliitwa Ashu Shu Shula kwa upendo wake.
Ehe. Ndio, ndio, ndio. Ehe.
Sikiliza story.
Ehe.
Leo hatumtesi, tukupe.
Hakuna cha leo, hamumtesi, lakini mtaondoka.
Tunaondoka, tunataka tukupe, tunatoka.
Mtatoka.
Nimebaki.
Mmebaki wangapi?
Nimebaki.
Wangapi?
Nimebaki.
Mmoja bado, sio mmoja, muongo.
Amna, nakemea matatizo ya huyu dada.
Muongo. Muongo, mmebaki zaidi ya mmoja, muongo.
Nakemea. Tumemtesa, kifafa tumempa. Alikuwa ni bubu. Kwa ni bubu. Napo tumeshindwa. Toto linaenda kanisani lile linaomba. Linaomba. Kwa nini tumtese? Mapenzi yao ndio tumtese sisi. Mapenzi yake, mapenzi yao tumtese. Rajabu, muachie Rajabu.
Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Toka, unataka kwenda wapi? Pita, ondoke sasa. Ondoka sasa. Ondoka, ondoka, ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka. Ondoka sasa, ondoka. Ondoka wewe. Toka. Achia mlango. Toka. Achia mlango. Unataka kumpeleka wapi? Achia mlango hapo. Toka. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Toka, nenda ulikotoka, rudi sasa. Toka. Toka, toka, toka. Toka, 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 mwachie, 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 mwachie sasa, mwachie, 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 tunakwambia mwachie. Mwachie sasa. Naomba nirekodi na simu yako. Nanipa upeo gani? Kumlinda. Kwa nini nimekuja kumtesa? Ni nani? Wapi? Wapi? Majini wapi? Kamanga. Ulitumwa na nani? Na nani? Rajabu ni nani? Leta hiyo mic. Rajabu ni nani? Niombe. Likaondoke, likaondoke tena kwa kishindo, likaondoke Yesu kishindo. Kiburi uliyebaki. Tunakuamuru kwa maji haya yenye nguvu ya ajabu, ni ya mwisho. Maji haya yana nguvu ya ajabu. Toka, toka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Toka sasa, toka, mwachie huyu dada, mwachie huyu dada, mwachie huyu dada. Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaomba na tunamshukuru Mungu kama ulivyoona. Hii ya leo ni kidogo sana. Siku ya jana ilikuwa ni mara 5 ya kilichotokea leo. Alitaka kuruka ukuta, alichana nguo alizokuwa amevaa, na kila lilipokuwa likitoka moja linasema kwa heri, kila linapotoka la pili linasema kwa heri, mpaka yakawa ametimia mapepo 4. Na leo yalikuwa amebaki mawili. Tumepambana na maombi, anasema amebaki mmoja. Basi tuishie hapa, sisi tutaendelea kuomba, lakini wewe pia uliona hili, tunaomba uungane nasi kumwombea. Tutamwombea na tutampeleka pia kwenye makanisa ya watumishi ambao wana nguvu zaidi za maombi. Kwa hiyo tunaomba sasa muendelee kumwombea Pendo ili haya yote yanayomsumbua yakaondoke. Hakika jana niliogopa, nilitaka kumbeba nimpeleke hospitali kwa sababu alikuwa anatoka chini anaruka kimo kirefu mpaka hapa, na akigeuka anaruka tena kimo kirefu mpaka hapa. Kwa alikuwa anatamani kuruka nje ya fence, lakini Mungu alisaidia na maombi yaliendelea kufanyika, na sasa tutaendelea na maombi. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, tuendelee na maombi.
Najisikia vizuri sasa hivi.
Unahisi nini kwenye mwili wako?
Sisikii maumivu yoyote.
Lakini bado tunaona hujapona, bado tunaendelea na maombi. Tumeelewana? Basi mtazamaji, kwa leo tunaishia hapa. Mwanzo kabla tujamwagia maji alisema yamebaki mawili, lakini tumeendelea na maombi akasema amebaki mmoja. Huyu mmoja tutapambana naye mpaka tuhakikishe amepona, lakini pia tutaendelea kumpeleka kwenye nyumba za maombezi aweze kwenda kuombewa zaidi na watumishi wa Mungu. Sisi tunatumia maji na kwa nguvu yetu ndogo ya maombi, lakini tumefanikiwa kumuondoa katika shida kubwa aliyokuwa nayo, ila tunaahidi kuendelea na maombi na kumpeleka kwenye nyumba ya maombi. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine yanayofika mezani kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.